Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mi leo nataka nikusogezee hapa kuhusiana na vimbwanga vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Na hiyo yote ni kwa sababu ya ile ngoma ambayo jana bwana iliweza kutoka ambayo Harmonize ikashirikishwa, ngoma inaitwa Champion, mpaka sasa hivi iko namba 3 on trending huko YouTube, lakini pia ina views 190,000 kama na elfu tisini hivi. Hapa Harmonize bwana, kuna mashabiki baadhi ya Kontawa wameenda na kuanza kumshambulia huyu mwana hip hop kwamba amekosea sana kumshirikisha Harmonize kwa sababu kamharibia wimbo. Kwamba kamharibia wimbo. Kamharibia wimbo. Sasa ngoma ni kali, verse ya Harmonize watu wengine wanikubali sana, lakini ndio hivyo wana hip hop wale wanasema ameharibiwa wimbo.
Yeah, mimi nimezaliwa Mtwara huko.
Sasa sijui kosa lake liko wapi mwamba.
Na nina ni Chitohori na Rendele.
Haya bwana, nimekusikilizisha hivi huu wimbo ili uweze kuelewa.
Pengine hata bibi yangu na babu bado wanajua Rais Nyerere.
Nimekusikilizisha huu wimbo ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunaenda kukisoma kwa mashabiki mbalimbali wanaosema eti Harmonize karibu wimbo wa Kontawa Champion.
Huko kwetu machawa.
Bora Kontawa angeendelea kupromote ngoma yake ambayo amemshirikisha Harmonize, nani Nay wa Mitego, hii Champion original ile, kwa sababu hii ni remix.
Wapo tena hata na kuacha na vipere.
Hatari kweli kweli ndugu yangu.
Na sio machawa.
Kila mtu ana maoni yake.
Wa mjini hadi mtoto wa kike wanamuonea gere.
Haya bwana, sasa hapa kuna mashabiki kama huyu hapa amemwambia kwamba very sad brother, yani brother umeruhusu kutoa hii remix, pengine hata wewe pia haukutaka kuitoa uliposikia Konde alivyoweka verse, ila kwamba uliposikia Konde alivyoweka verse, ila haukuwa na namna ya kuzuia isitoke. Ushauri, usirudie hii kitu hata kama msanii ni mkubwa. Hii remix imekuwa ni mbovu. Mtu anaweka ushindani. Na kuhusu Machawa, mahusiano yake hajaridhika kusema watu kwenye albamu yake mpaka kaja kwenye wimbo wako. This is very sad brother. Mwingine akaja akasema ushauri wangu brother, hii ngoma ni ngoma ambayo ni kali sana na ni ngoma yangu pendwa sana, ila kwa hii remix mwanangu huyu jamaa kaiharibu kichizi. Yani remix ya hii nyimbo ilipaswa uifanye na wasanii wa mbele. Hata Diamond Platnumz ngoma yake ya number 1 aliacha kina Chege akaenda kufanya na Davido na ikampa mauzo mengi sana. Huyu jamaa kaharibu huu wimbo brother, bora ungetafuta wasanii wa huko mbele ukafanya nao remix. Kwa sababu kwamba Harmonize ni mtunzi mzuri sana wa mashairi na ya maisha ya watu. Kwamba hakukuwa na haja ya kuimba watu humo ndani, angetunga mistari yake ya kuhaso, hii nyimbo ingekuwa ni kali sana. Hapa naona kaiharibu tu. Mwingine akaja akasema hapana, kwa kweli nje ya mada kabisa. Katoka Harmonize nje ya mada husika ya huo wimbo. Huyo mwingine akaja akasema kuna aliyeimbia maisha ya mtu aliyeimba mipasho kama taarabu. Huyo mwingine akaja akasema ngoma yetu ilikuwa ya maisha yetu ya kitaa. Anasema mwana kaingiza bifu zake za kiwaki kwenye ngoma yetu, kenge huyo. Huyo akaja akasema hamna kitu hapo. Anasema huyo anajua mambo ya bifu, ngoma yetu ni ya maisha bwana, ameharibu kichizi yani. Huyo mwingine akaja akasema yani umempa mtu Collabo atoe stress zake za maisha da. Huyo mwingine akaja akasema bora ungeendelea kupromoti ile ngoma ulioimba na Nay wa Mitego. Anasema kwamba huyu jamaa akatuharibia nyimbo yetu tayari. Atagawa mashabiki wako. Angeimba bila vichambo kibei, basi ngoma ingelikuwa ni kubwa sana. Yakaja pia akasema kwamba huyu Makonde karibu wimbo, analeta habari za shida zake, bifu za waajili wake wa zamani na wasanii wake kwenye wimbo wako, baada ya kuona akiimba kwenye nyimbo zake hakuna atakayejali.
Anatumia trending yako vibaya. Shtuka brother, next time kabla msanii hajaweka mashairi yake kwenye wimbo wako, jaribu kuyapitia kwanza kabla hujaachia ngoma yenyewe. Ulikamata trending vizuri sana ila sasa trendi itakuwa yeye katembelea nyota yako brother. Jamani, mshenzi wa tabia. Mwingine akaja akasema umezingua sana Kontawa. Anasema watu hii ngoma kwamba anasema watu hii ngoma umeiharibu. Kwa nini aimbe motivation? Hatutaki taarabu mbona? Nay wa Mitego aliimba fresh tu. We jamaa Kontawa umezingua kinoma kuruhusu hizo vesi za Harmonize kupita. Mwingine akaja akasema kwamba Kontawa, nimekuita mara tatu aisee, kwa nini umekurupuka kufanya remix ya hii nyimbo bro? Hii ngoma ilikuwa ngoma pendwa kitaa, kwa zilibeba uhalisia wa maisha ya mtaani. Da, hii nyimbo nzima imejaa vijembe tupo na michambo tupo, nyimbo haina radha tena. Believe in yourself brother. Anasema you are very talented. Wachana na haya majina makubwa yanakuharibia nyimbo. Yakaja akasema karibu nyimbo, kaweka mabifu yake. Mwingine akaja akasema nyimbo ilikuwa ni kali sana, Harmonize umeharibu nyimbo ya dogo, ndo kwanza hiti yake ya kwanza, halafu namletea bifu zako kijana, kakuharibia nyimbo Kontawa. Hapa mwingine akaja akasema isee, yule mbwa akaja kuharibu ile nyimbo yetu ya kaka Kontawa. Kwa nini ulimpatia afanye remix brother? Au ni mihemko kisa ana kijina kidogo zaidi yako? Mwingine akaja akasema yani umempa mtu collabo atoe stress zake za maisha. Kwa sasa kwamba tueni tu ukweli, hii ngoma ilikuwa ni kali sana. Tatizo umempa tagi mwana ambaye anawaza mziki wa kuimba watu tu. Hii ngoma ili kuwa yetu wana wa mtaa, kwa zilibeba uhalisia wetu huku mtaani. Shida umempa tagi mwana ambaye anawaza majungu tu kila kitu kila siku, kitu ambacho sisi wana wa mtaa hatutaki majungu period.
Nyerere. Man, sikumbuki kama Mungu shamwomba utajiri kwa sababu nastahili.
Anasema amepewa kwa sababu anastahili.
So usishangae akinitangaza ubahili
Hatari kweli kweli.
kubwa na tare kipara na saki wa Tandale.
Haya bwana.